Wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na burda, tulikoma katikati na sasa tuendelea mbele tena. Mwenye burda katika fasulu ya kwanza atuambia amin tadhakuri, je, kutokana na kuwakumbuka jirani, hao majirani, bidhi salami, walioko hapo Salam. Salami ni mji uko baina Maka na Madina. Mazatta daman, umetangamanisha tozi jaraa ambalo limepita min muqlatin, kutokana na mboni, bidami, na damu. Amin tadhakuri, je, kutokana na kuwakumbuka jirani, majirani, bidhi salami, waliokuwa hapo Salami ni mahali baina Maka na Madina. Mazatta daman, umetangamanisha tozi jaraa ambalo limepita min muqlatin, kutokana na mboni, bidami, kwa damu. Maana yake ubeti hunu asema kwa kuwa katika kuwakumbuka wale majirani ambao ni zipendi walioko hapo Salama na hapo Kadhima na Idhami, imesababisha kuwakumbuka majirani hawa uliye tozi ambalo limetangamana na damu. Ama patirehu, ama umevuma upepo, min tilqai, kutokana na upande Kadhima, upande wa Kadhima. Kadhima pia ni mji hunu, ni ndia iko ya kwenda Maka. Wa amadha albarku, ama imemetuka umeme, fi dhalmai, kutokana na giza, min Idhami, hapo Idhami. Idhami pia ni mji karibu ya Madina. Yani ule upepo unapovuma wa kutoka sehemu za Kadhima na ule umeme unaomemetuka kutokana na upande wa Idhami umesababisha wewe uliye tozi ambalo litangamana na damu. Famali ainaika, ya nani basi, ya nani mato yako, in qulta kufufa, ukiambia komekani, yani musilie, hamata hububujika, yani utiririka yale matozi. Mato yako ukiambia usilie, basi ndo hulia. Wa mali qalbika, unani moyo wako, in qulta stafiq, ukiambia zundukana, yahimi hutweshea, hupijwa na bumbuwazi. Make moyo wako kile kwamba amka ndio zidi kupijwa na bumbuwazi, make ushangaa. Famali ainaika, ya nani mato yako, in qulta kufufa, ukiambia komekani, hamata hububujika. Wa mali qalbika, unani moyo wako, in qulta stafiq, ukiambia zundukana, yahimi hutweshea, hupijwa na bumbuwazi. Yani yeye mwenye kukanusha mahaba, ni kitu gani kilopatikana katika mato yako mpaka ukiambia mato yako usilie ndio hulia? Na kitu gani kilopatikana katika moyo wako ukiambia moyo wako zundukana, ule moyo ndio hutoshea, yani ndio huwa hauna la kufanya tena, haujui uko wapi ule moyo. Ayasabu sabu, je, adhani mwenye mahaba makali, anna alhubba munkatimun, kwa mahaba ufitika. Mtu akiwa na mahaba hafitiki, utamjua tu alama za mahaba, utamjua mtu ukonda. Alama za mahaba utamwona mtu apenda nyimbo. Alama za mahaba kila saa utamwona na simu tu yeye, tafikiri ni operator, kumbe huchati tu yeye. Ndio katika alama za mahaba hizo. Ma baina munsajimin, kutokana na baina ya tozi lenye kumiminika, minu, kutokana na yeye, wa butwarimi, na kuroroma. Yani utamuona hulia na moyo wake utoka moto kabisa, huwa hana raha kabisa. Mwenye mahaba ndio wenyewe kwamba usiombe kuugua mahaba, usiombe, utakuwa hivi una hamu utakotoka pale kuchati.
Laula alhawa, lao sipendo, lao sikupenda, lam turik, hungelitawanya au hungelimwaga dama ntozi ala talali, juu la magofu. Yani lao si mahaba, ungelikwenda kwenye magofu ukawa hulia kule na huku ukimkumbuka ule ambaye mtu unayempenda. Maka watu waenda katika magofu huko wakaanza tena kuangalia na kufikiria. Magofu gani? Yale magofu ya zipendi, magofu ya zipendi, yani ile nyumba ambayo kwamba ule umpendaye kwa kiketi pale, basi wewe ungelikuwa ungelitirisha matozi. Mtu unayempenda, basi mara nyingine utakwenda nyumbani kwao utakuwa hulia, utakwenda barazani kwao pale utakuwa huketi. Laula alhawa, lao si mahaba, lam turik, hungelitiririsha dama ntozi ala twalali, juu la magofu, zile nyumba ambazo kwamba zipendi. Wala arifta, wala hungelikesha lidhikri albani, kwa kutaja mti wa bani. Bani ni mti mkubwa. Wal alami, na jabali la alam, hunu mti na hili jabali ni mahali hapa pako sehemu za Hijaz, tuseme sehemu za Saudia, kuna mti mkubwa, kuna na jabali. Fakaifa tunkiru hubban, vipi basi, vipi utakanusha mahaba baada ma shahidat, baada kushuhudia bihi kwa mahaba, alaika, kwa wewe, udulu dami, uadilifu na ushahidi na ukweli wa tozi, wasakami, na ugonjwa. Yani mahaba utayakanusha vipi wewe mwenye mahaba, na ukoonekana ukilia, naonekana ukiugua, hujulikani huugua na nini. Kuna wengine ni wagonjwa wamekwenda mpaka hospitali, wakiwaambia kwamba huyu hana chochote, huyu ana mahaba tu, huyu hana chochote, ana nini? Ana mahaba. Hada mahaba nini sasa? Hakuna panadol, hakuna chochote. Mahaba ni kumpata yule mpendaye. Wa athbata alwajdu, imethubutisha yale mahaba nyonda, make alwajdu ni yale mahaba ya huzni. Make Imam Busiri alikuwa ni mtu wa lugha sana. Hapa ametia sabu, mwida ametia hawa, mwida ametia wajdu, yote ni mahaba tu. Yale maandisha zilma tu, yote mahaba. Mahaba ina maneno mengi sana. Hawa ni mahaba, sabu ni mahaba, ishku ni mahaba, wajdu ni mahaba, lakini hizi ni daraja ziko za mahaba. Wa athbata alwajdu, yamethubutisha ile mahaba ambayo yenye huzni, khatwai, mistari miwili au mifunda miwili katika uso wako, abratin, tozi, wadhana na kukonda. Yani wewe kwa sababu ya mahaba umekuwa kila saa walia, na huku umekonda kabisa. Maana mtu akikonda huonekana ile mistari mifunda miwili ni ile hapa, mifupa iliyoko hapa aliyao. Mtu akikonda utaona mato yameingia ndani, utaona matozi utoka kwa wake. Mithla albahari, mfano wa ile ua rangi ya mandano, ala khaddaika, juu la matavu yako, wal anami, na ile waridi la lekundu. Make ua la rangi ya mandano na ua la rangi ya nyekundu. Haya ni sampuli ya maua kama mawaridi, wenyewe ita mawaridi mwitu. Kuna mawaridi mwitu namna hii. Make vipi utakanusha mahaba na yeye walia na yeye waugua, baada ya mahaba yashathubutisha katika mashavu yako, umeonekana kwa kuwa mashavu yako matavu yako yamekuwa rangi ya manjano, tena na ile mifupa imetokeza kwa kukonda. Hasa hayo ni maneno ambayo hayo manjano na mekundu, hayo ni sampuli ya matozi ambayo yanayotoka kwa mwenye kupenda. Hayo ni matozi ya mtu ambaye kwamba mwenye kupenda. Naam, ndiyo sara imekwenda usiku.
Taifu yale mawazo, man ahwa, ule ambaye kwamba nampenda, farakani, akanikeshesha mimi. Yani mimi kwa yale mawazo na yule mtu nampenda, basi usiku kucha mimi ukesha. Yani mwenye mahaba utaona usiku kucha hataki kulala, na ule mpendaye hataki alale. Ikiwa pengine pekee na message au chat na yeye au katika migi au katika fezi kwamba ulala, usilale bwana, kaoshe uso, fanya ibada, soma Qur'ani. Bado mimi sisindii, mimi sina usingizi. Nakwambia mimi sina usingizi. Basi kama una usingizi na yeye pia ndio sina usingizi. Basi ndio mwenye mahaba. Naam, ndio sara imekwenda twaifu yale mawazo, man ahwa, mwenye kupenda, farakani, kanikeshesha mimi. Walhubu, na yale mahaba, yataridu, huingia kati, aladhati, ile ladha, bil alami, kwa utungu. Yani mtu akiwa na mahaba basi ile tamu huiona ni utungu, na ile utungu akaona ni tamu. Wewe ukiwa na mahaba, tamu huwa ni utungu na utungu ikawa ni tamu. Mfano hujatun aqliya. Wewe ukiwa na mahaba, ukisikia mwimbaji amekuja wa namna gani wewe? Utasikia raha, utasimama, utakesha pale, utateza, utamfuata mwimbaji usiku kucha, usikia raha kwa kweli. Lakini leo ile mwimbaji akasimamisha ile ngoma, utakasirika, bwana leta rekodi lingine, atakale utapiga makelele. Lakini kuna wengine hawapati usingizi bwana, watamani amalize. Usema huyu atamaliza saa ngapi bwana, huyu hamalizi. Wengine usikia dhiki kabisa. Tukumbuka kisa cha bwana mmoja alitoa khutba msikitini. Alipotoa khutba msikitini akatoa kwa urefu. Khutba yake mbiti, watu wakaanza kutoka. Akatoka akatoka mpaka akabakia mtu mmoja tu, yeye ndio msikiza kweli kweli. Yule bwana akaona khutba yangu imemwathiri sana, watu wote wametoka ila huyu tu. Baadake akamuuliza Sheikh, mbona wewe kutoka? Akamwambia mimi kazi yangu kufunga msikiti bwana, ngoja utoke nifunge msikiti. Basi mwenye mahaba, naam, ndio sara imekwenda toifu mawazo, man ahwa, mwenye kupenda, faarakani, ikanikeshesha mimi. Walhubu, na yale mahaba, yataridu, huingia kati, aladhati, ile ladha, bil alami, kwa utungu. Yale ile mahaba tamu, wewe ukikosana na ule umpendaye itakuwa huna raha, hata ukala nini. Ule umpendaye ukikosana huwa huna raha, na umpendaye ukasikizana hata ukala nini. Wewe ukaketi na umpendaye na ukasikizana naye, basi ukala sima tu na maji ya chumvi utaona tamu. Lakini kama humpendi, basi ukala biriani ya kuku utaona hata haimiziki kamwe. Utamani uiteme make haishuki. Ndio kaambia ile samul khiyati mal hababi maidanu wa khudru jinani maladai niranu. Tundu ya sindano wakiketi watu wapenda nao huwa ni uwanda. Wewe uketi unampenda kwenye tundu ya sindano utaona kawanda kubwa la mpira. Lakini khudru jinani maladai niranu, lakini ukiketi katika bustani, katika gari na wale maadui utaona ni moto. Wewe nyumba yako tukikosana na mke wako utaona nyumba hukuchoma ile, watamani ardhi ifufuke ungie chini. Lakini ukiwapenda basi ule kutoka hapa atakawatekazi urudi nyumbani. Na ubeti hunu una faida kubwa sana. Wenyewe amekwambia mwenye kukariri ubeti hunu baada ya salati isha na udhu mpaka kalala, basi inshallah atamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe swali shai, wataka kulala kitandani, soma ubeti hunu tu, nansara taifu manawa farakani walhubu ya ataridu ladhati, kariri tu bila hisabu. Ukilala usiku leo utamuona Mtume. Kama kuona fanya siku ya pili, kama kuona bora na mambo yako ya mambo ya Mtume pia. Ikiwa mambo si ya Mtume basi takuwa hutomuona. Ndio hapa tukumbuka bwana mmoja alisema mimi nataka kumuona Mtume. Alimwambia mwanachuoni, mwanachuoni akamwambia ukitaka kumuona Mtume kula samaki wengi ndio utamuona Mtume. Nataka kumuona Mtume kula samaki, akamwambia naam, kula samaki. Yule bwana akakusanya samaki hao matangu na matasi, akala samaki watupuye, samaki wa kanga, samaki kuchemsha, samaki wa kupaka, kala masamaki kwa kweli, atakumwona Mtume. Sasa kalala. Siku ya pili akamwenda shekhe, hivi kumuona Mtume? Ah, shekhe, jana nimeona Mtume gani bwana? Nimeona mabahari na masamaki upakuliwa, wengine uvua, umeona hivi, umeona sokoni masamaki. Akamwambia basi ono ni mfano, ukitaka umuone Mtume mpaka ufuatie Mtume.
Wewe utakumwona mtu umekula samaki, umeona umeota samaki kwa sababu umekula samaki. Wewe ukitaka kuona mtume, fanya mtume ndio utamuona. Ile mtume kumpenda sana tutamuona. Bali wengine usema jambo makubwa katika Dar Mustafa kina Habib Ali Jufri kwambia mwanafunzi yote ikiwa hakumuona mtume hajakamilika wanafunzi wake, una upungufu. Sharuti ya mwanafunzi kumuona mtume, ikiwa hujamuona mtume bala kama kumuona usiseme, sio katwambia nimemuona mtume jana bwana. Mtume hawezi kuja kwako. Ya laimi, mwenye kunilaumu mimi, fil hawa, katika mahaba al-udhri, wa hao bani Udhra, hawa bani Udhaira, maadhiratan, nataka msamaha, minni, kwangu mimi, la ilaika, kwa wewe, lau ansafta, lau ulikuwa na roho safi, lam talumi, ungelinilaumu. Ya laimi, mwenye kulaumu fil hawa, katika mahaba, al-udhri, hawa bani Udhaira, hawa ni kabila wako sehemu za Yemen, na hawa walikuwa na mahaba makali sana hawa. Kulingana na ukali wa mahaba yao husababisha mtu akafa kwa sababu mahaba. Hawa walikuwa wakifa sana kwa mahaba. Pengine mtu atampenda mwanamke, atampenda, atampenda, siku ya kuozeshwa wakitiwa ndani kulala na mwanamke, asubuhi akitolewa ametolewa maiti. Na ikiwa pendana wote wawili, basi asubuhi mtatoa maiti wawili nyinyi. Na akimkosa yule ampendaye pia alikuwa kifa. Yaani hawa kwa mahaba yao wazungu kwamba too much, ilikuwa ni mwisho, mtu hufa. Bala yosema mimi hufa na mahaba, uko hai huwezi kufa. Mpaka na mahaba ni kweli kweli. Mahaba kirongo yako, mahaba ambayo leo kuimbia wewe, silali, sili, sina tamu, sinifanye nini, ati hali, halali, hanwi, haonera, mrongo hula, hulala, pata usingizi kama kawaida. Kama kwa hali singekosha kufa, hali singekosha kufa, halali singeshikwa na wazimu. Au pengine muone mwimbaji ameimba nyimbo za mahaba, amekuimbia wewe, acha nikutungia wewe, kujua wapi wewe? Nyimbo yangu na rekodi langu lile, umelipata wapi rekodi lile? Mtile nyimbo yangu umepata wapi nyimbo ile? Hakukutungia wewe, wala hajui kama wewe penda nyimbo ile. Basi maadhiratan, yani ya laimi fil hawa, mwenye kunilaumu mimi katika mahaba, mimi na mahaba ya Bani Udhaira au Bani Udhra, lau kama wewe ulikuwa ni safi ungelilaumu kabisa. Adatka, imekufikia wewe au imekupitia wewe hali ile hali yangu, la sirri bi mustatiri, na ile siri yangu haifitiki. Hali yangu wewe mwenyewe umejua, na siri yangu haifitiki. Anil ushati, kutokana na wale wenye kutongeleza, wale wenye kutia maneno, wala dai wala maradhi yangu bimunhasimi, yenye katika. Yani hali yangu yajua, wala siri yangu haifitiki, wale wenye kutia maneno, ushati, wenye kutongeleza. Kuna watu kazi yao ni kusikiza na kuchunguza watu wapenda nao. Ah, fulani yule ampenda fulani bwana, fulani yule ampenda fulani. Na wengine weka kikao haswa wakahuzungumza tu, fulani ampenda fulani na fulani ampenda fulani, fulani uko na fulani na fulani uko na fulani. Basi mwenye mahaba hafitiki kabisa, wala siri yake. Wewe utakumeza mwenye mahaba akiwa na simu, mwambie hebu nipe simu yako kidogo angalia, basi utaona message tu pale, wenye kuandika rohi, wenye kuandika kalbi, wenye kuandika fuadi. Mtu mwita roho yako, kuna wewe mwita roho yangu au mwita kalbi. Basi kama kalbi ni yeye, ni yeye, mbona uko duniani wewe? Mahata ni nusha, umenisafia mimi naswaha. Yani wewe anaambia sina swaha, lakini lastu asmau, lakini mimi sizisikii wana. Wewe unipa nasaha, unitolea darasa, umenikia darasa kunipa nasaha, lakini sisikii wana. Innal muhibba, hakika yule mwenye kupenda, anil udhali, kutokana na wenye kulaumu, fi samami, yuko katika kiziwi. Mtu akipenda hasikii wana, apendaye hasikii, haoni, hata ukamwambia nini hata ukamtilia ila gani, mtilie ila utakao bwana, mwambie ule ni hivi, ah bwana nampenda, ule ni hivi, mimi nampenda ule ni mrongo, mimi ndo napenda ule urongo wake, ah ule mweusi, ule usi ndo nivutiao mimi, ah Ule mfupi, mimi ndo napenda watu wafupi wafupi. Haya, ule ni mrefu ama mbamba, mimi napenda watu wa mbamba. Sifa zake zote bwana. Ule ni hivi, ule macho yake kwa hivi, ile macho ndo nivutiao mimi. Ule pua yake kwa hivi, ile pua ndo nitakao mimi. Innal muhibba, hakika mwenye kupenda, anil udhari, na wale wenye kulaumu, fi samami, katika kiziwi. Maana apendao hasikii haoni. Inni, hakika yangu mimi, ittahamtu, nimetia shaka, nasiha sheibi, naswaha ya nyele nyeupe, fi adhari, katika kulaumu. Alimamu Busiri asharuka mambo ya naswaha, mambo ya mahaba. Wala usione kwa kuwa Alimamu Busiri ukaona labda ana mahaba, ampenda mwanamke fulani. Alimamu Busiri ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washaibu, na nyele nyeupe, abadu, ziko mbali, fi nusi, katika nasaha, anituhami, kutokana na shaka. Alimamu Busiri, hii ndio fasulu ya kwanza kueleza habari ya mahaba, kueleza habari ya nyonda, na mahaba yote haya ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake asema wewe umenasihi nasaha kwa roho safi, lakini kulingana na ukubwa wa mahaba yangu mimi sisikii nasaha yeyote mwenye kunasihi. Hakika mwenye kupenda ni kiziwi kutokana na kusikiza nasaha, kama unaambiwa hubuka shay'un yomi wa yasumu, ukipenda kitu utakuwa tongo na utakuwa kiziwi. Na mimi nimetia shaka kila mwenye nasaha, hata nikatia na shaka ya kwa nywele nyeupe pia ni katika kunasihi, lakini bado mimi niko katika mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia katika fasulu ya pili, fa inna amarati, hakika ile nafsi yangu yenye kuniamrisha mabaya mimi, bisui, kwa maovu, matabat, haikuedheka. Sasa ingia katika fasulu ya pili kutahadharisha nafsi yake katika kufuata hawa nafsi, na nafsi anayosema ni nafsi ya mara tubisui. Matadha haikuedheka min jahliha, kutokana na ujinga wake, binadhiri sheibi, kwa kuwa kukhofisha nyele nyeupe, walharami, na uzee. Asema sasa ilaumu nafsi yake kwa kuwa nafsi yake haikukubali naswaha. Nafsi yake ashakuwa mtu mzima, nafsi yake ashatoka nyele nyeupe, lakini bado yuko katika kufanya mabaya. Wala aadat, wala sikuandalia, minalfi'li ljamili, katika zitendo zizuri, kira kuandaa, dhaifi mgeni, alamma birasi, ameshuka katika kichwa changu, ghaira muhtashimi, asoheshimika. Wewe kupata nywele nyeupe huwa ni mgeni, na mgeni huyu atakaomheshimu, kumheshimu ni kutofanya madhambi. Ndio Mtume akasema thalathatun la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Kuna watu watatu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatowaangalia, hatowatakasa, na wana adhabu kali sana watu watatu hao. Wa kwanza malikul kadhab, mfalme mrongo, mtu kiongozi lakini mrongo, mtu ni mkubwa lakini ana urongo mwingi. Wa sheikhun zani, na mtu mzima mzinifu. Wewe mtu mzima badilishike tasbihi uende msikitini, lakini unaonekana kwa totoroni tu, uzinifu, uzingia wanawake tu, kufuata mabuibui tu. Wa ainu mustakbiru, na ule maskini jeuri. Wewe una na ujeuri unao, una chochote. Lau kuntu, lao nilikuwa, a'lamu, najua, anni mawaqiru, kwa mimi sitoheshimu huyo mgeni, sitomheshimu na ni nywele nyeupe. Katamtu sirra, nimefita siri, badali imenidhiria mimi minu kutokana na yeye, bilkatami, kwa kutia hina mwitu. La kama nilijua kwa kuwa huyu mgeni mimi sitomheshimu, basi ningelitia hina mwitu.
Yani ningelitia rangi nyeusi katika nini? Katika nywele zangu, hasa na nywele nyeupe, kisha ufanya maasia. Basi inshallah takoma hapa na tutaendelea mbele. Wallahu rasulu a'lam.